Wa alaikum salam.
Mimi nasema ukweli, dokta ashanisaidia sana. Kunisaidia kwake nilikuwa nishatembea sana sana tu sana kabisa, lakini nimefika kwake, dua zake, kila matibabu yenyewe ananipa, naona ananisaidia kwa kweli. Sijui hata nimshukuru aje, lakini tunamwombea kwa Mungu ampatie umri mrefu, atapata mengi juu ya maisha yangu.
Amin. Amin.
Dokta, asante.
Tunashukuru sana. Kuna mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nasema hivi kwa jina maarufu naitwa Mareshma. Namshukuru sana Dr. Kagufa, ila Dr. Kagufa ni sababu kwa nini ni sababu. Namshukuru tena dada yangu Sauda, Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri, kwa sababu mimi nilikuwa nishahangaika sana, watu wangu walikuwa washapoteza pesa karibuni hata hela nyingi.
Wanasema wasikie, ongeza kidogo kwa sauti.
Na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa kwanza, wa pili Dr. Kagufa, wa tatu da Sauda. Mungu amlipe kila la heri, wamlipe kila la heri. Kwa sababu mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana, kwa sababu nilikuwa nalala nalia, nilikuwa naikaa hata mtoto wangu alikuwa amekosa amani, familia yangu yote walikuwa wamekosa amani. Kwa sababu mimi nilikuwa na ujauzito. Ule ujauzito ulifungwa na miezi 5. Sasa hivi naoneza mwaka na miezi 4. Nishapita mabirimani, nishapanda, nimechoka, ni nani. Yaani hapo nikikufunulia tumbo langu unaweza ukalia. Machala ya kila modeli. Namshukuru dadangu Sauda alikujaga nyumbani akaniambia, Dabiba, ni aje kuna maswala mimi nasikia sikia kwa jirani. Nikamwambia da Sauda, ndo hivyo wanavyosema, hivyo nasikia sio uongo, ni kweli. Kwa sababu mimi daktari wangu ni Kasai, ndo ashaga niopere mara 4. Hii sasa ilikuwa ni ya 5. Nilipoenda kwenye eko nikaona kwa daktari nani Kasai, alikuwa anaenda kuchukua rendezvous ya kesi. Kupita mweko akaona kitu kiko kinacheza cheza mtumbo, alafu anaona miguu kwa juu pale kwa chini. Akafaa anambia nguvu ya jiza hii. Akaambia biba kisi unakataga kwenda zako misa hivi sasa mimi nakupeleka mkanisa wa kuombea. Nikaambia sasa isiweza acha blage zako. Kama uko unasema blage. Nikajua ni chenye kiko mtumbo, ulikuja na nani? Nikamwambia nimekuja na dada yangu. Akamchukua dada yangu. Alikuwa ametoka Malawi, tukaingia naye akamhadisia. Akamwambia ndugu yenu aende maombi. Aombe. Nikasema hapana, hata si Waislamu tunakuwa na maombi yetu ya Kiislamu. Nikaikaa nasomewa, lakini bana nakuwa tu hivyo hivyo, silali, nalala nalia, nafanya nini. Washa wakanisomea, wakamaliza, wakanambia nende mweko. Nikaenda mweko, siku nikamkwepa Kasai. Nikaenda fasi nyingine. Nilipoenda fasi nyingine hapo kwa Polo hapo. Wale kwa daktari kwa Polo wakafika
Ongea tu kwa kifupi tu kwamba amekusaidiaje, yani twende tu kwa kifupi.
Ushasikia? Ndio nikaenda kwa wengine nani weko akanambia wanaona vile vile. Nikasema sasa mimi nalitoka hemo sasa, kama nikufa nife, kama nipone nipone. Ndio nikaikaa. Nimeanza hapa sijampa hata kingorongoro cha 50 wallahi, nashahidia Mwenyezi Mungu. Wallahi nashahidia Mwenyezi Mungu. Wakati da Sauda alikuwa akanambia, niambie jina lako, nikamwambia, akamletea dokta, dokta akamwambia mlete huyu mama. Nikakuja hapa, dokta akanipa dawa ya kunywa na ya kukoga. Sasa nimekuwa nakunywa ile dawa ile ya kukoga, nimekuwa nitia mfriji. Nikikunywa hivi asubuhi na magharibi, nasikia kama vile tumbo inatutumuka. Na ile wakati kwanza nimekunywa haya maji hapa, ile ya dua, nimekuja siku ile ya dua. Niliumia mtumbo nikaumwa, nikasikia kama vile naumwa. Nikamwambia daktari Kagufa jua ameshanipa namba zake za simu kupigia phone. Endelea. Sasa juzi ndio nikaenda kwa daktari wangu sasa Kasai. Nikaenda akaniambia biba ushasomewa, nikamwambia eh. Njoo nikaona, wakaona mtoto yuko sawa. Mungu akafanya. Namshukuru kabisa.
Basi takbir. Mimi najua wako wengi sana hapa kutoa ushuhuda, lakini anakuja. Haya, kuna mwingine jamani. Basi kwa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wazima.
Sogea huku, sogea huku dokta, maana wewe sasa hivi dokta. Sogea huku.
Namshukuru Mungu nyote mnanijua. Nikizani ni wachache labda wapya.
Naam, karibu sana.
Eh? Labda wapya. Kuna wale walikuwa hawaji hapa wanijue.
Naam.
Mnanifahamu? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kazi zako unazozifanya.
Amin. Amin.
Allah akuzidishie babangu, akujalie kwa yale madogo makubwa unayoyafanyia watu.
Amin. Amin. Amin.
Yule ambaye atakupa shukrani alhamdulillah, na yule ambaye atakunyima mwachie, atajuana naye peke yake.
Amin. Amin. Naam.
Mimi nashukuru alhamdulillah kwa kile ambacho ulichonisaidia, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Amin. Amin.
Allah akujalie babangu, Allah akulipe.
Nashukuru sana. Amin. Amin.
Lakini na mazungumzo mengine sana makubwa na wewe.
Naam. Inshallah.
Aya, inshallah.
Amin.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimama hapa.
Amin.
Mimi nina siku 3 nakuja kutibiwa hapa, nilileta na urafiki yangu. Mimi nilikuwa nikilala usiku na najikuta naamka naenda tu naishi Kamenge, najikuta tu niko kwa barabara kupave. Nasimama tu pako sana najishtuka nakuta niko kwa barabara naingia ndani. Na nilikuwa na lingine tatizo la kuziniwa usiku. Na lala navaa nguo lakini najikutana zile nguo zote nimezitoa, niko uchi kabisa kama nisi niko. Na kuna wakati mwingine natoka hata uani niko hivyo hivyo. Huyu rafiki yangu waga namhadisia matatizo yangu, ndo akaniambia kuna shehe alikuja anataka kusaidia. Nikamwambia mimi sina chochote, sina wa kunisaidia, sina baba, sina mama. Akaniambia njoo utaenda tu kumhadisia matatizo yako atakusaidia. Nilipofika hapa nikamhadisia, alhamdulillah, akanipokea vizuri na akanipa damu hadi siku 3 nasinzia, nalala vizuri, vile vya kuziniwa usiku kutokwa na maji huku sehemu ya kike, alhamdulillah.
Lakini ngoja tumuulize kidogo, eti kuna fedha yote umenilipa?
Hamna.
Aha. We mama, kuna fedha yote ulinilipa? Sawa. Sasa hivi wana Burundi mnataka nifanyeje? Wanataka roho eh? Sasa kwa taarifa nzuri ni kwamba inawezekana mimi nitakapoondoka hapa nitaondoka nimesaidia watu wengi na nitakuwa nimezalisha watoto Kagufa wengine. Huyo dada aliyesimama hapo sasa hivi ni mtaalamu, ni mganga. Yule aliyesimama hapo. Si mlikuwa mnamfahamu yule pale. Yule ni mtaalamu. Sawa? Na kuna wengine wanakuja. Sawa? Kwa hiyo ninapoondoka mimi nikaondoka, nikaenda Tanzania au nikaenda wapi, nitakuwa na address. Naambia watu wa Buterere muoneni fulani, sawa? Sijui wapi muoneni fulani, kwa sababu na uhakika ukienda pale utatibiwa kama vile ambavyo Dr. Kagufa alivyokuwa anatibu. Lakini nawaasa wale wote naowafundisha utaalamu, muwajali sana watu wazima, wajane na mayatima bure. Unanisikia na wewe huko? Naam. Kwa hiyo hao matibabu yao watu wazima ni bure na wajane, ndio maana tunafanya hivyo. Sijui inaeleweka vizuri. Lakini binti kama huyu alikuwa na matatizo, tegemea sasa au fikiria huyu binti hakuwa na msaada yoyote, ameeleza hana baba wala mama. Na bahati nzuri tu rafiki yake kamwambia hebu twende huko kwa Dr. Kagufa. Sasa isingekuwa hivyo angesaidiwa na nani? Au huyu anakuja na ni mjane, alafu unamwambia nataka 200,000, maana yake unamkumbusha machungu ya baba yake na mama yake aliyetangulia. Sijui tunaelewana vizuri? Waambia tulie kidogo. Kwa hiyo unamkumbusha sasa. Unamkumbusha machungu ya baba yake na mama yake aliyefanyaje? Hebu lihamishe hilo swala kama ni wewe. Ni wewe mwenyewe au ni mtoto wako? Sio uchungu. Alafu huyu hapo anakuja mbele yako, wewe ni mwalimu, sijui ni shekhe unatokea Marekani, unamwambia nakutaka 200,000, hana hata 100.